Naitwa Munga Rupindo, ni mdau wa mpira hapa Mwanza, lakini kabla ya hapo niliwahi kuwa katibu wa chama cha mpira wilaya Nyamagana, lakini pia niliwahi kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Nyamagana, na sasa hivi ni mwenyekiti mstaafu niliyepumzika. Niko hapa kwa ajili ya mustakabali mzima wa mpira wa Mwanza jinsi unavyoendeshwa kupitia chama cha mpira mkoa, na kama mdau, chama chetu cha mpira mkoa wa Mwanza hakiendeshwi kwa maslahi mapana kwa ajili ya mpira wa Mwanza. Kwa maana hiyo nimeamua kufika kuongea na vyombo vya habari, lakini kuwafikishia wadau wa mpira kwa sababu ndio wenye mpira wa Mwanza, ili waone nini kinachofanyika katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo nikianza na kwamba mpira wetu unaburuzwa wa Mwanza, na anayeburuza ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa, lakini pia anavunja katiba kama inavyomwelekeza. Nikianza kusema ibara ya 38 kifungu kidogo cha 3 B na C kwa mujibu wa katiba ya MZFA anasema kwamba ibara hii inaelekeza majukumu ya mwenyekiti kwa maana mapana: kuitisha mkutano mkuu na mkutano wa kamati ya utendaji, kuongoza mkutano mkuu na mkutano wa kamati ya utendaji na mengineyo, kwa kutaja baadhi, kwa kuzingatia ibara ya 24 kifungu kidogo cha 3 na cha 4 ya katiba ya MZFA kuwa mwenyekiti kwa mamlaka yake alitakiwa awe ameitisha mkutano mkuu wa mwaka 2021, 2022, 2023, 2024. Anaitisha kwa ajili ya malengo la kupitisha bajeti ya mwaka na ya miaka miwili ya shughuli na mipango ya maendeleo ya MZFA, lakini pia kuthibitisha hesabu za mwaka na miaka miwili na kuamua kuhusu mafungu ya fedha za ziada au kutoa taarifa ya kuhusu namna naksi inavyotakikana na kwa taarifa ya mapato itakavyofidiwa. Lakini mpaka hivi sasa hajafanya hivyo hiyo mikutano, na kwa mantiki hiyo hakuzingatia katiba ya MZFA. Kikao pekee cha mkutano mkuu cha mwisho kilifanyika mnamo ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 10 2020. Tena ulifanyika katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hali hiyo ni wazi kuwa hadi sasa MZFA kikatiba haina mwenyekiti halali, hivyo hapaswi kuendelea na shughuli za mwenyekiti wa chama chetu cha mpira mkoa wa Mwanza, na jambo hili kikatiba na kisheria anapaswa kujiuzuru. Lakini sasa kwa vile sisi wadau hatuna nguvu ya kumtoa, hatuna nguvu ya kufanya lolote lile, basi kupitia hili niombe ile kamati ya maadili ya TFF, tumuombe rais wa TFF aone namna ya kulishughulikia swala hili, kwa sababu mpira wa Mwanza sasa unakosa afya. Hatuna taarifa ya mapato na matumizi, lakini hata ule mkutano mkuu wa wanachama sasa kuuzungumzia mpira kwamba kuna mapungufu yapi, tufanye nini ili tuweze kupata maendeleo ya mpira mkoa wa Mwanza, hawana nafasi hiyo. Lakini pia mwenyekiti amekuwa akitukana viongozi wa serikali, amemtukana pia hata rais wa TFF. Zipo clip na ushahidi upo. Kwa hiyo sidhani kama ni kiongozi anayefaa. Tuombe tu ile kamati ya maadili ya TFF, tumuombe rais, basi huyu anapaswa afikishe katika kamati ya maadili ili kumjadili zaidi. Lakini pia hata kuna chaguzi zinafanyika kimya kimya, hazifuati taratibu. Tumeshasikia huko Sengerema wamefanya uchaguzi, sikia Magu, lakini haujatangazwa, haujafanya taratibu zozote. Kwa hiyo pia hili ni tatizo. Chama anakiendesha kama anavyoendesha familia yake nyumbani. Sasa kwa mpira wa Mwanza sio afya. Tumeona tufikishe swala hili kwa wadau wa soka, changie, lakini tuiombe TFF Na ile kamati ya maadili waweze kulifanyia kazi jambo hili ili kuleta manufaa katika mpira wa Mwanza na taifa kwa ujumla.
Jamani, kwa majina ninaitwa Kesi Mziray, ni mwenyekiti wa chama cha makocha mkoa wa Mwanza. Kwa mujibu wa katiba ya MZFA, mimi ni mjumbe halali wa kamati ya utendaji, lakini muda mrefu nilikuwa sishirikishwi. Pakatokea mabadiliko ya katiba. Baada ya kufanyika mabadiliko ya katiba, kwa sitofahamu yakaanza kufanya kazi kabla hata hayajapelekwa kupitishwa kwa msajili. Sasa nikawa nimeunguliwa kabisa. Yaani licha ya kwamba mimi nilikuwa mjumbe halali kabla ya mabadiliko haya ya katiba, nilikuwa sishirikishwi. Lakini kwa baadaye nikawa nimeondolewa kabisa. Sasa baada ya kufanyika mabadiliko ya katiba, ina maana mimi nikawa tena nimeondolewa kama mjumbe wa kamati ya utendaji kwa mujibu wa mabadiliko ya katiba. Lakini ndugu zanguni, katiba mama inabaki pale pale. Kwa hiyo mabadiliko ya katiba haiwezi kusababisha vipengele vyote vikaondolewa, viliondolewa baadhi ya vitu. Lakini cha ajabu, katiba ile ikaanza kufanya kazi kabla hata haijapitishwa, ikiwa bado ni rasimu. Nikaamua zangu nikae kimya. Sasa hata kama leo hii ukitunga sheria haiwezi kuanza kufanya kazi nao, lakini kwa Mwanza imefanyika. Katiba imepitishwa na mkutano mkuu, lakini bado haijapitishwa na msajili, ikaanza kufanya kazi. Na katiba hiyo sidhani hata kama nyinyi waandishi wa habari mnayo, ni siri ambayo wanayo wao viongozi. Sasa la kwangu mimi jamani ni hilo kwamba katiba ilianza kufanya kazi ikiwa bado haijapitishwa. Lakini ndugu waandishi wa habari, lazima tuangalie sana kwa nini watu wanalalamika. Watu wanalalamika, ina maana ni kusiginwa kwa katiba, na katiba ndio mama. Sasa kama mtu anaongoza chama haitishi mkutano mkuu, watu wakajua mapato na matumizi, je, hicho chama ni cha mtu? Hii ni taasisi. Sasa mtu huko madarakani miaka 4 hujaitisha mkutano mkuu, watu wakajua mapato na matumizi, hiyo ni taasisi kweli unaiendesha? Hebu tujiulize tu hapo kwanza swala moja, ndugu waandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Franklin Deusdedit Kamalamo, mimi ni mdau wa mpira wa miguu mkoa wa Mwanza. Tuko hapa tu pia ni katika namna ya kuona tunaweza tukasaidiaje soka la Mwanza, kwa sababu ni mkoa ambao ulikuwa na historia kubwa sana kwenye masuala ya mpira wa miguu, lakini sasa hivi ni kama umepotea kidogo. Sasa hatuwezi kuanzia kupambana huku chini kama baba wa familia na familia hawajiangalii, na maana hata watoto watakuwa na tabu. Kwa maana kwamba mkoa katika kusimamia mpira umekuwa na changamoto kidogo. Sasa kuliko kuanza kutafutana mitaani, ni bora tuzungumze, hata kama walikuwa wamejisahau basi wajue kuna wajibu na majukumu ambayo wanatakiwa kuyatekeleza kwa mujibu wa katiba, lakini pia iwe ni kwa maslahi ya Mwanza, isiwe ni kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu sasa hivi tunaona kama timu yetu ya Pamba inasuasua, lakini yote yanaanzia kule juu, usimamizi na uangalizi wa chama cha mpira, hasa katika upande wa kufuata katiba ni changamoto, kwa sababu katiba ndio muongozo wa kila kitu. Sasa tutalalamika sana huku chini, kuna mambo hayafanyiki, lakini yote yanatokana na ngazi ya juu kutokuwa katika muongozo na mfumo sahihi, kwa sababu kama ufanye mikutano, mipango unaifanyaje? Unaipanga wakati gani? Na unaangalia vipi kuihakiki, kuithibitisha tulichokipanga na matokeo yake. Sasa mikutano ikifanyika mara kwa mara inaweka uwazi, lakini pia na ufahamu. Hata watu ambao wanakuwa na mashaka wanaweza kupata ufafanuzi wa baadhi ya masuala, kwa sababu tunaangalia timu zetu za Mwanza zinashindwa kupata msaada kutoka kwa wadau. Wadau wanakuwa na malalamiko mengi kutoka kwa viongozi wa vyama vya mpira. Sasa ni nani anakwenda kutengeneza kuondoa hiyo hali ya wadau wa mpira na viongozi ili tuwe kitu kimoja? Kwa sababu sasa hivi viongozi wako kisiwani, lakini wadau wa mpira na wao wako upande wa pili. Sasa nani anakwenda kuweka mtumbwi pale katikati, kuvusha upande mmoja uingie upande wa pili, tuwe kitu kimoja?
Tunapozungumzia mpira wa Mwanza tunamaanisha ni wote wana Mwanza. Sasa hivi viongozi wa chama cha mpira mkoa watazungumzia mpira, lakini ukija kwa wadau na wenyewe wanazungumza kwa upande wao. Mwisho wa siku ule msaada tunaotegemea kutoka kwa viongozi kusaidia hata vilabu vyetu unakuwa ni mgumu kupatikana. Sasa kwanza isitafsirike kama tunatafutiana ajali, kwa sababu inapofika wakati wa kuzungumzia swala la maendeleo wala linatafsiriwa kama kuna watu wanatengenezewa ajali. Mimi sina maslahi yoyote wala sina shida na mtu, lakini ninachozungumza ni mpira, kwa sababu wengine tupo katika mpira wa miguu, ndio maisha yetu, lakini tukiona kuna masuala hayaendi sawa tunagongana usoni, kwa sababu hatumpigi mtu, lakini lengo ni kutaka kuona mpira wetu wa mguu Mwanza una matokeo chanya na una mafanikio, kwa sababu haiwezekani mkoa kama Mwanza tunakuwa na timu moja ligi kuu na yenyewe inapepesuka, tunazidiwa na wilaya moja tu labda kama Ruvu kule au Njombe huko ina timu mbili zinahangaika ligi kuu, sisi hapa tunashindwa nini? Sasa kama uongozi unalegalega, tafsiri yake ni kwamba hatuwezi kufanikiwa. Lakini kama hakuna mikutano, na mikutano sio tu, lakini mikutano ya kuweza kutoa ilani au nini kinafanyika, lakini tulipata nini? Kwa sababu miaka 4 bila mkutano wowote wa kuzungumzia uliingiza nini, ukatoa nini, unadai nini, unadaiwa nini, ina maana hapo hakuna mpango wowote wa maendeleo. Sasa hii tafsirike kwamba ni kuwakumbusha viongozi ambao wako madarakani, muda upo, waitishe mikutano, watengeneze mahesabu yao, watu wasomewe kwamba chama cha mpira wa mguu Mwanza kilipokea kiasi hiki tangu mwaka fulani, mwaka 2020 mpaka sasa hivi kimepokea kiasi gani kutoka katika vyanzo sahihi na visivyokuwa sahihi, lakini kwa wadhamini au watu wengine, na kimetumia zile pesa katika mfumo gani, kwa sababu tunategemea kuna baadhi ya pesa zitumike kwa ajili ya kupeleka viongozi kwenye mafunzo. Sasa kama hakuna mkutano wowote unaoelezea masuala haya, ina maana tunakwenda kama vipofu na mwisho wa siku tutadumbukia kwenye shimo. Wanaoathirika ni wapenzi wa mpira, sio viongozi, kwa sababu kiongozi jambo likiharibika yeye analiacha, lakini tunaotaabika ni sisi ambao tunapenda kuona mafanikio ya mpira mkoa wa Mwanza, lakini pia tupate furaha. Sasa isitafsirike kwamba tunatafutiana ajali, tunaongea habari ya mpira wa Mwanza, kwa sababu kuna wakati tunazungumzia masuala ya msingi ya maendeleo, watu wanataka kuja kugeuza ionekane kwamba kuna mtu anashambuliwa. Akitafsiri anashambuliwa itakuwa ni mtazamo wake, lakini kama ni kiongozi anahisi kuna wajibu ameukosea sehemu, ni wakati wa kurekebisha sasa hivi, isije ikafikia mpaka muda wa uchaguzi alafu ikaonekana mtu amesubiriwa. Tumewakumbusha muda bado upo, wanaweza kuitisha mikutano, lakini pia haya masuala ya uchaguzi inakuwa kama ni zengwe fulani tu hivi, kwa sababu kama kuna nafasi watu wanatakiwa kugombea, kwa nini isitangazwe? Mnasikia tu kuna mtu kateuliwa katika wekwa hapa, alichaguliwa vipi haijulikani. Viongozi wa vilabu ambao ndio washiriki wa kwenda kwenye hayo mauchaguzi hawajui. Sasa huyu mtu anakwenda kuongoza mpira, anaongoza mpira wa watu gani? Kwa sababu kama viongozi wa vilabu ambao ndio wangeweza hata kumchagua hawajafanya ule uchaguzi, kwa hiyo kuna namna inayofanyika. Sasa haya mambo yafikie mwisho. Tunaumia sisi wapenzi wa mpira, viongozi wao kama hawaumii, lakini sisi tunaumia. Kwa hiyo tunazungumzia soka la Mwanza.
Nafikiri mnaona mambo yanavyoendelea hapa, hususan kwenye timu yetu ya Pamba. Sasa kitu ambacho kimenileta hapa ni kuhusu mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mwanza. Mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza ana shida, shida alionao ni kubwa. Wewe huwezi kuwa mwenyekiti wa Mwanza unajiamlia wewe kwenye mambo, unajiamlia wewe mambo pasipo kushirikisha wadau wa mpira ambao labda ni wajumbe. Sisi tuna katiba ya MZFA ya mkoa wa Mwanza. Mapato na matumizi hayaeleweki tokea mwaka 2020 mpaka leo. Hujaitisha watu kuona mustakabali wa mpira wa Mwanza unaendaje. Haya, kwa mfano mimi natokea Sengerema, mimi mwenyewe nilikuwa juzi niko huko nasikia tu kuna uchaguzi umefanyika, lakini sisi ndio wadau hatushirikishwi. Sasa uchaguzi unafanyika kwa namna ipi? Ina maana viongozi wana maslahi yao binafsi na uongozi wao. Sasa vitu kama hivyo sisi kama wadau tunakereka. Tungeiomba TFF imwite mwenyekiti aeleze shida ni nini, mbona wadau wa Mwanza wanalalamika? Maana shida si kumtoa yeye atoke madarakani, shida ashirikishi wadau kwamba mkoa wetu wa Mwanza timu yetu inazorota kwa sababu gani, na mkoa wa Mwanza ni mkubwa na wadau wako wengi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa swala hilo tumuombe tu Mheshimiwa Rais wa TFF aweze kutushughulikia. Mimi yangu ni hayo tu.